Karibu mwanamichezo, tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Alhamisi ya Mei 18, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Wawakilishi pekee wa Tanzania kimataifa, klabu ya Yanga imeandika historia kuwa klabu ya kwanza kufika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiitoa Marumo Gallants kwa jumla ya magoli 4-1 katika michezo miwili ya nusu fainali. Kabla ya kufungwa jana goli 2-1, Marumo Gallants hawakuwahi kufungwa katika uwanja wao wa nyumbani kwenye michuano ya CAF msimu huu. Yanga sasa watakutana na USM Alger katika hatua ya fainali itakayoanza kupigwa Mei 28 katika dimba la Mkapa, na mchezo wa pili utapigwa Juni 3 baada ya USM Alger kuwatoa ASEC Mimosas kwa jumla ya magoli 2-0. Katika kombe la shirikisho, bingwa anapata shilingi za Tanzania bilioni 4.7 na mshindi wa pili anapata shilingi bilioni 1.9. Na semaje, Yanga wapeni maua yao. Kwingineko, ligi kuu ya soka ya wanawake Tanzania bara imefikia tamati jioni ya jana Jumatano kwa michezo yote ya raundi ya 18 kupigwa na JKT Queens kuibuka mabingwa wapya wa ligi hiyo baada ya kuwachapa Mkwawa Queens magoli 7-2 na kufikisha alama 46, tena wakimaliza ligi bila kufungwa wakishinda michezo 14 na kutoka sare michezo 4. Simba Queens wamemaliza katika nafasi ya pili wakiwa na alama 45, huku mshambuliaji wa Simba Queens Gentrix Shikangwa akiibuka kwa mfungaji bora wa ligi hiyo baada ya kufunga jumla ya magoli 17 katika michezo 18. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Lautaro Martinez amefunga magoli mangapi katika ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu huu? Najibu ni Lautaro Martinez amefunga magoli 3 tu katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Official Mbuzinho, Baraka Waziri na Kelvin Baraka. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Fiston Mayele amefunga magoli mangapi katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Na klabu ya Manchester City imefuzu fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya kwa mara ya pili baada ya kuwatupa nje Real Madrid kwa kuwapa kichapo cha magoli 4-0 katika mchezo wa pili uliopigwa hapo jana. Hivyo City kufuzu kwa jumla ya magoli 5-1 baada ya kutoka sare ya goli 1-1 katika mchezo wa kwanza. Sasa Manchester City wataumana na Internazionale Milan katika mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya utakaopigwa Juni 10 katika dimba la Ataturk Olympic nchini Uturuki. City wako kwenye nafasi nzuri ya kushinda mataji matatu msimu huu, taji la ligi ya mabingwa Ulaya, ligi kuu nchini England pamoja na kombe la FA. Na mshambuliaji wa Brentford Mwingereza Ivan Toney amefungiwa kujihusisha na shughuli zote za soka kwa miezi 8 na faini ya paundi 50,000 kwa kosa la kuvunja sheria za michezo ya ubashiri wa chama cha soka nchini Uingereza. Toney mwenye umri wa miaka 27 alishtakiwa kwa makosa 262 ya kuvunja sheria za michezo ya ubashiri aliyofanya kati ya Februari 25, 2017 na Januari 23, 2021. Shirikisho hilo la soka la Uingereza lilimfutia makosa 30 na kubaki na makosa 232 yaliyomtia hatiani, ambapo wamemshtaki kwa kuvunja kanuni inayowazuia wachezaji kubashiri mechi na kutoa taarifa kwa dhumuni la ubashiri michezoni. Kwenye touchline leo tunaangazia baada ya klabu ya Yanga kufuzu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza mwaka huu 2023.
Yes, bwana, leo kutoka kwenye touchline ya dondoo za michezo tutoe pongezi nyingi sana kwa upande wa klabu ya Young Africans ambao wamekata tiketi ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu hiyo kufanya hivyo. Wameitoa Marumo Gallants ya Afrika Kusini kwa ushindi wa jumla wa mabao 4-1 mara baada ya jana kupata ushindi wa mabao 2-1, mchezo ambao ulipigwa nchini Afrika ya Kusini. Nakwambia tu Young Africans katika mchezo wa fainali wataanzia nyumbani, mchezo ambao utapigwa Mei 28 na mchezo wa pili utapigwa kule nchini Algeria, itakuwa ni Juni 3. Kumbuka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika inachezwa michezo miwili, hivyo Yanga wataanzia nyumbani na baadaye wataenda kumalizia ugenini. Tutakia kila la heri watakaporejea hapa nyumbani Tanzania kwa ajili ya maandalizi kuelekea katika mchezo huo ambao utapigwa tarehe 28. Wananchi.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.